Kampeni hiyo inayojulikana kwa jina Mwanafunzi Mmoja Mti Mmoja inalenga kushirikisha zaidi ya wanafunzi 86,000 katika juhudi za kupanda miti kote nchini. Ni sehemu ya mchango wa kanisa hilo katika mpango wa kitaifa wa upandaji wa miti bilioni 15 unaoendeshwa na serikali. Lengo kuu likiwa ni kuhamasisha vijana na jamii kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
The campaign will run across all Anglican-sponsored schools, and we have 4,600 across the nation. We have well planted since we began the program over 7 million trees, and we are hoping that we are going to achieve our targets of 15 million trees by next year. Our schools, and if you count the number and the population of those 4,500 schools, you can rest assured that we are well on course in meeting our targets.
Kwa mujibu wa Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, kanisa hilo limejikita katika kuhamasisha waumini na jamii kwa jumla kushiriki kikamilifu katika ajenda ya kitaifa ya utunzaji wa mazingira kupitia upandaji wa miti.
We are mobilizing our communities and also our churches, and this is the first launch of the school programs, which we are going to run across the country. We are responding to the greening cover of the nation Kenya, because we have been at under 10% for a long time, and we want to make sure that we contribute to making Kenya green as the Anglican Church.
Ameeleza kuwa kanisa la ACK limeshikana na serikali kupitia shirika la huduma za misitu KFS ili kuwezesha upatikanaji wa miche na maeneo ya kupanda miti hasa katika misitu ya umma kwa wanafunzi wanaoshiriki kwenye kampeni hiyo.
Actually spoke to Kenya Forestry Department, and we have been given parts of forest to adopt. You know, if we adopt sections of those forests, and communities should be allowed to adopt those sections of those forests, we can have still a lot of benefit from forest resources without destroying them.
Mpango huo umeungwa mkono na walimu pamoja na wanafunzi wakisema kuwa ni hatua muhimu ya kuwahamasisha vijana kushiriki katika masuala ya uhifadhi wa mazingira.
To raise and water and nurture 2,000 trees. And we believe doing that, our girls will value the environment, and each girl will tag her tree, and they will have an identity and a relationship with that plant of making our nation green.
Kima Kuchege, KTN, kaunti ya Kiambu.